Zuena, nitakupata wapi? Zuena, mwingine sawa na wewe, mtoto uliyeumbika mithili ya kupendeza. Zuena, Zuena, kweli nakupenda. Zuena. Ah.
Sasa hivi mwanangu yani. Oe. Oe.
Jamaa shida gani? Afu umri ushaenda rafiki yangu.
Hebu tumcheki kwanza.
Panga.
Vipi mzee? Ah.
Kawaida tu mwanangu.
Mbona umekaa sehemu hizi vipi? Kuna shida gani?
Yaani mwanangu yani
Sijui nikae naona huyu ndugu yangu kama ana mawazo vile.
Hebu kaa vizuri kwanza basi.
hizo bana Kasmiri, yani nikisema ni wahadisi mwanangu ananifika. Yaani sielewi yani.
Sasa nini?
Shida nini? Mbona umekaa hapo? Mimi sijaelewa sasa jamani, shangaa ndusa ndio angalia huko.
Bana mimi nasumbuliwa sana yule mtoto wa mkubwa yule cheusi yule.
Yule cheusi yule mwenye booster nyuma.
Unaona eh?
Kama kawaida yake mzee ametuvyule mzee. Kishaanza kumchanganya.
Wewe bado mdogo mwanangu, ndio maana hata hujajua. Hivyo unafikiri kuna kitu kizuri hapa duniani kama mapenzi? Yaani mwanamke ndio mtu wa kwanza.
Hivi brother, nikuulize kitu. Hapa mjini una nyumba?
Nyumba?
Una nyumba? Umejenga yani niseme una nyumba? Au una biashara yoyote kubwa ambayo inakuingiza kipato?
Sasa nyumba ya nini? Sasa nyumba ya nini? Watu wameshajenga manyumba hapo unalala tu. Yaani kwamba wote wanaishi humo, wanaishi kwenye nyumba zenyewe.
Basi akili huna wewe.
Lakini unakuta akili sina. Unaona sasa mambo yenu sasa. Yaani baada ya kusema mnisupport kwa ile niliongea afu mnakuja mnaniponda yani.
Sasa kumbe yani tunapita sisi hapa tunakuja hapa tunakukuta kumbe wewe unafikiria wanawake.
Kwa jambo la kitoto eti au jambo la kipumbavu sana eh?
Je, wanawake sasa wanataka hii.
Mimi siamini hivyo.
Uamini hivi? Kwa hiyo unaamini nini?
Yeah, yani mimi siamini. Siamini kama eti pesa na mapenzi, kwamba pesa ina nguvu kwenye mapenzi, hapana.
Eh?
Yaani eti kwamba pesa ina nguvu kwenye mapenzi.
Oe. Oe.
Eh.
Kashachanganyikiwa, kashadata wewe. Huyu hapa akisema tuongee nani tu tuanze kuani kuhojiana naye hapa.
Eh.
Tupige mikelele mpaka kesho. Hamna kazi huko.
Kwa hiyo brother huna kazi ya kufanya.
Yaani unajua nini?
Yaani kweli, yaani
Kwanza nijua mimi nimekuja hapa labda mnisupport, mnipe ushauri jinsi gani niweze kumpata, niweze kumsaidia. Umenielewa? Kumbe mnakuja mnaniponda, sasa mnaniponda nini?
Hivi bro, hebu nisikilize kwanza.
Au hujawahi mdogo wangu.
Nisikilize kwanza.
Hujawahi ukajua ladha ya mapenzi ni nini?
Bro, nisikilize kwanza.
Unasikia? Hebu ngoja.
Nisikilize kwanza. Maisha ya sasa hivi. Maisha ya sasa hivi jinsi yalivyo.
Alafu sometimes mimi nakuwaga nakukubali sana.
Yaani maisha ya sasa hivi jinsi yalivyo. Angalia pesa kwanza. Mabinti hao.
Safi.
Zuena. Zuena. Mwanangu.
Baba, umeona goma li?
Mwanangu, yani wewe ndio mimi unanitesa mwanangu.
Sasa nikwambie kitu. Watu wenye hela siku zote wanakojoa sehemu nzuri kishenzi hujui tu.
Ah, sio kweli bana, mimi siamini bana.
Ndio nakwambia sasa. Sasa kama wewe huna hela, endelea ukae hivyo hivyo.
Mimi siamini. Kwa sababu hamna yani sasa ngoja sasa basi turudi kwenye mada ya msingi, sasa mnanisaidiaje?
Wewe mwanangu, hapa takesha.
Sasa mnanisaidiaje?
Tuondoke zetu. Achana naye huyo.
Mnanisaidiaje? Unaona sasa mambo zenu sasa.
Cha kukusaidia bro.
Yeah.
Cha kukusaidia. Achana na mawazo, tafuta pesa.
Ah. Yaone sasa. Yaani mimi nilikuwa najua mnakuja hapa kwa mada ya msingi, labda mnisaidie kwa hicho ambacho kinachonisumbua. Hapo inawezekana nyie sio wazima nyie.
Tafuta hela bro.
Ah, nendeni huko wako. Yaani hakuna kitu kikubwa hapa duniani kama mapenzi. Mapenzi yanatesa kila mtu, mwenye pesa sio kuwa na pesa. Umeelewa? Yaani mimi uweke pesa hapa, uweke jumba hapa, lakini ukaita mwanamke, mimi nachagua mwanamke. Yaani mwanamke hapa. Kalo kangu mola.